This is J Brown, J Brown Bazzika Media, Bazzika TV, na hii ni katika kipindi cha Planet Leo, ambapo leo tupo tena ndani ya studio hapa, tunaye msanii kutokea maeneo ya United States kule, wanamuita Mula Ingia, ambaye ni msanii anayefanya vizuri sana katika mziki wetu wa Kizigua na anahaswa vizuri sana katika huu mziki wa Kizigua. Na leo tupo naye hapa na ni mmoja wa wasanii ambaye anaenda kuperform katika show kubwa inaenda kufanyika pale mjini katika jimbo la Buffalo pale New York, ambao ni show inajulikana kama Bantu Music Entertainment Festival inayofanyika tarehe 29 Julai. Inaenda kufanyika pale na inahusisha wasanii wote wa Kiziguo waliokuwa ndani ya Marekani na pia itakuja huku katika maeneo ya Afrika. Na hivyo basi nikaona sio mbaya, nikaona nimlete Mula hapa ili tuweze kupata mawili matatu, amelipokeaje hili swala na analionaje kama yeye akiwa kama legend wa mziki wa Kizigua. Hii ni Bazzika Media, tunamkaribisha hapa. Bana Mula, mambo vipi?
Ah, mambo poa tu. Vipi?
Hali za gavi huko?
Ah, hali zedi tu yani, hali za kuno yani. Achidai kulonga mengi mahewa zedi hivi.
Hivyo ni na hasa za mziki za gamba vihi, labda uko mwirinyuwe mwona vihi mziki mpaka usevino chigambire ni mafanikio ya mziki wa gavi huko?
Ah, mae mziki nivyokuona kwanza mziki wa Chizigula ni cha upushi yani. Ah, chikongera hale tu sevino no chiche kupushi vihi bani.
Hivyo yani.
Ah, basi chiche kujenda nao yani, lakini chiona bwani yani. Chupushi yani mpaka wenye ukeza kukula vi ukagauka mkulu vihi bani.
Hivyo yani.
Asoli yani.
Okay, yani chigambire usevino kuna gari labda ama china mbwani labda katika kupitia mziki tu china nyumba ama china mbwani labda china chintu gani ambacho kada kuchivunia kwa sababu ya mziki wetu Chizigula?
Ah, okay. Basi yani kwa mziki wetu wa Chizigula usevino yani. Sasa unauza swali hijo uzize kifano yani wauza kama uchiletera faida gani au yani waona kama mwali kwa longozero chaona ukione mwali.
Yani kuchetera faida gani yani mziki uno Chizigula unachetera faida gani?
Kwanza usevino sande kugamba uchiletera faida kwa moshi kwa antu wengi ya watu yani kwangu mie. So sande kugamba ni letera faida ino au ino maya, lakini naona faida hiyo zaidi yani na kuona mie kwangu mie na wasanii wa Chizigula chekupush yani na faida ino naize kwa longozi hivi bani.
Chetera faida. Hivyo yani.
Ya, kwa sababu chintu ukakonga kwanza yani sino ana faida ma, lakini yani unachigala tu yani ukipush yani naweza uone faida kwa longozi vihi bani.
Okay. Sawa sawa kabisa ni. Asante sana kwa mawazo hayo Mula bana. Katika mziki wetu Chizigua chigoka chikunyuma sana ni kuna show achikujamanya katika event zino hachiyumo, lakini katika industry ambao ma legend wa mziki uno Kizigua ambao watanguli katika mziki uno Kizigua wekala hasi, ikiwa nawe pia ni mmoja wapo mwikala hasi na mafikiri labda kuza na show kale ambao kuitanga Bantu Music in Festival ambayo kwa jamani tarehe 29 Julai. Je, katika dino we kama msanii legend kujisola kivi, yani kujihokera kivi katika ni muziki uno?
Ah, mbulino kwanza useveni chikuja manya sifurahi kila sana, sifurahi kila wengine wafurahi kavihi pani na hakika wafurahi kani. So mara nyingi sana na wasanii kadhaa tu chinabwirana au na wantu kadhaa tu yani mwe industry yani chinabwirana chikagambana na chijambanye show au yani yedi kuize show au yani wantu wajambanye show na chikalongalonga hivyo you know?
Ndio. Alright.
Lakini hachikaika mbulija na hachikaika tiri toma, so sifurahi kila sana mwaka uno au safari ino yani chitozana sana chipambana ni mpaka antu yani chikajamanya show ino vihibani. Ya basi naifurahi kila sana ni mbuli yedi yani naikuze mziki wetu yani kitafauti yani vihibani, lakini lazima ni chijamanye nao continue kujamanya tuise kugauka ni mbuli Chijamanya mwaka uno akajikayafiraho vibani.
Okay. Alright. Okay, kabisa na china interview na Ali Muya hano kwa swali chimuzizi chimuza kwamba je, wasanii kwa perform mndani mwisho mja na wakalihwe, labda chigamba kwamba wasanii kwa chintu chino cha kwanza na katika mziki wetu kwa kipindi ambacho chikunyuma zaidi kabisa ni so ni chintu ambacho chikungu wasanii chijitolee chite chika perform. Je, kama we pia Mula kujitolea kama wasanii watu hivyo kungajitolee labda?
Ya, mie kuliwa ni sande kulonga male yani, lakini anigambe tu yani kwa mia hani, kwa sababu sa I can't speak for everybody, lakini kwa mia hani yani sijitolea tu yani kwa mtani yani wachizigula simanya mziki wetu yani bado hauna ati kupata soko hivyo nguvu male, so lazima ni kupata soko kwake lazima chueno chilavize chigauke mbwani chilakwise kwa hivyo vibani, alafu nao yani kama china pata show vino yani chinajamanya show au mipango mitu yetu yani kwa mziki yani chilawire kwa hivyo vibani.
Okay. Pongezi sana kwenyu nyuo wose ambao muhusike katika kujamanya entertainment ino ya Bantu Music Entertainment ambao ikunge jamanyika tarehe 29 Julai. Pongezi sana kwenyu kwa sababu ino ni moja ya njia ambayo kungede kufungula milango katika mziki wetu wa game wetu Chizigula ambao na chiko nyuma sana. Kwa hause vino labda hivyo kuisinya labda wate waona kama ino nigoke mara ya kwanza maraka idije ikagoke mndani mwa Afrika au maraka ide ikajamanyika sehemu nduhu kwa Marekani, labda washauri mbwani labda we?
Okay, kwa hivyo yani kwa swali jozize ni swali jedi sana yani. Kwa mipango yetu au yani kwa mpango nafikiri yangu mie kufikiri yani naona bwani show ino kwa kama hivyo nkugambire previously yani show ino siku mie sikunga ikagauka ya kwanza maya nao na hakika tu kunado kunyuma kwa kunyuma nao lazima ono hakunga igauka ya kwanza mae.
Okay.
Lakini mipango mbwani yani show ino jamanyike ino igaukea ya kwanza yetu yani alafu yani eva chikaita whether ni state nduhu au yani kaya nduhu yani country nduhu yani Africa eze zijamanyike, lakini hizo zose zime mipango viba, lakini sande kugambirani naigoke vino ino au muda uno na muda uno yani, kwa sababu bado ngwa ufahamu yani chiche mbwani chiche kuize ngao se vino vedi viba.
Okay. Okay, Mula, kama hivyo labda wadoka washauri mbwani wasanii waja watu ambao wakuona labda katika dino ni nchindu cha uhezi sana, kwa sababu wasanii wagamu wajitolee ili kusapoti industry ya mziki wa Kizigua. Je, kwa we kama legend wa mziki uno washauri labda wasanii wajamanye vihi labda katika kuendeleza mfumo uno ambao uanzie usevino wa festival zino za Kizigua?
Okay, another great question yani. Kwanza nanigambe vi ino si uhezi mali, lakini kibedi chako kwa swali hiyo kuuliza kunando amungano nione kama wano hawajamanya uhezi vipi.
Yeah. Yeah.
Lakini nanigambe kwa waja usevino watozane mpaka show ino ikagalukani wajamanya chintu chedi sana na nao nakalombeza wasanii wose yani wachizigula yani wagauke wahusike vihi bani kwa sababu mbwani chino chizigula chalonga chizigula yani eva chalonga chizigula hasa na chikaonga wazigula wose wasanii wake yani wahusike yani wasekufikiria kulino kujamanya ano wahezi au vino kwa sababu chue eguna nuhezi yani wantu egu hawa spend money mpaka haja wakaijarisha mali mpaka yani akawakete wasanii watu kwa sababu haja spend money hause mndu unagamba ku spend money yani uyezi yani kwa sababu gani uka spend money wasanii unagiza wasanii wa chizigula yani.
Alright.
Unaona? Eva alafu nao yani chuwe eva uwo nuhezi yakaidi mbwani msanii we wa chizigula ni wa spend mapesa kale vi you wasting a lot of money yani eva going studio, promoting your song, kujamanya vino so ujaose uhezero chakongera kuja kuzi studio viba kwa sababu nuko chikongera yani ku spend money viba yani ano no eva wanu wa spend money yani kujamanya show zino chizigula chose changwa kwinula chizigula viba yani so chose nao nyedi nachika guna chigauke kwa hamwenga.
Okay. Sasa kwa hiyo chigokena umoja ni katika wasanii wose au chigokena umoja katika jambo dino?
Ya, chigauke kwa umoja vi kwa jambo dino viba yani. Lakini kwa huyo mtu yani na naongeze mbwani kwa huyo mtu yoyote au wantu hao watu wose nao Wakufikiria okay cheza kudaja manyasho huko liko zaidi ya ino au mbani nao yono wahusie wazigula wasanii wachizigula vihi bani kwa sababu yose yani kukuza uzigula tu vi.
Hivyo yani. Okay. Ni lengo la kukuza uzigua hiyo labda. Okay, kama hivyo kulonga hivyo Mula, labda chinke ratiba ntatu ama mbili ntatu za nanino mbili ntatu za isho wino hivyo kungejende labda chinke hizi ratiba labda.
Okay, ishow ino kwanza ni bo mie nielewe au nimanyize yani manyaka naigalukire Buffalo yani New York, Buffalo City New York yani show yani na igauke yani wasanii wachizigula waalikwe wose yani na waperform yani mira yao yani vihibani.
Okay.
So igauke yani cha Excel cha onani au cha fikiria yani wa audience yani naweze tu wengi wanu whether wakina mama au wazee au yani wazanani ilikadino yani weze haja yani wachinge support yao viba chalombeza hivyo nao kwa longozi.
Okay. Okay. Okay.
Basi yani show naona okay, mie kwangu mie na okay fresh tu viba na yende vedi.
Okay, kwa mpangilio labda show inaweza ikapatikana live katika kupitia Kumbusa TV ama labda kuna channel ndogo labda ikungonyeswe kama show ino.
Basi nachikalombeza mbwani naona Kumbusa TV naona nao wakuhost show yani na wakuhost show vibani na okay live kwao yani kuna ZRS yani naona wona wanahusika yani naona Evas ya Upendo Media na akongwa oso ona wagaukea nao chuwe nachikalombeza media zose za kizigua yani zigauke atanyuwe hivyo bani lakini mbwani tu yani mru wa live yani wakuno na mupate wakuno yani ajamanye hivyo kilive yani oshe eva mna naye zose na chikaunga mwaji useke vibani media zose yani kula.
Alright. Okay. Okay. Hivyo yani. Okay. Sasa kama hivyo mkumwivana zigoke pale mndani mwe Kumbusa TV na igoke live pamoja na Upendo Record Media zigoke live pamoja na channel za Kizigula zose za zigoke live show ino ambayo kujamanyika tarehe 29 ya mwezi Julai. Katika umoja wa Wazigula ambao muundire kama tino labda wadokachigambira kwa chikia wazi kwa mazina yuhi na yuhi labda afu na ushauri gani kungo wenge labda kwa next labda naweza kuja unga kujamanya show nduhu labda wagauke na vintu gani labda ongeze vintu gani ama boreshe vintu gani ndani mwezi show zino.
Na nigambe tu yani kwanza wandu waungane ni wengi tu, nachonga na wengi tu lakini na mkandire mazina maidi tu yani wakupushi sana yani show ino seven ino vibani.
Okay.
Kwa wakulu hani yani mpaka ni wachibuze hano kwanza ni Border Life yani.
All right.
Border Life yani na wanachikalombeza Border Life yani agauke yani apushi hivyo yani asekuya na kunyumbani asekufa chevu yani mpaka nchikeza kupata show zake nyingi vihibani inaomale yani nyingi tena kwa longozi vihibani.
Okay. Okay. Okay.
Yo, Dr. PM yani Dr. PM nao yani apushiwa sani yani ya mpakani wasanii wano watozane chikagarukani chitende vino vihibani chiyamanye vino vihibani.
Okay. Okay, great.
Yena tu yani Mwezi Mungu na asikufa chevu yani asikuona kwa sababu you know sometimes kuna mbuli wapushi lakini unaona negatively yani wa pull back vihibani wagamba wano banjira chimuvi so chalombeza ona wasekuingira chevu hivyo chono chisekuingira chevu yani chitena longozi chijamanye zaidi yake yani vihibani.
Okay. Okay. Huyo ni Mula yani kama hivyo mkumwiva yani. Mula agamba kwamba ni awalombezeza wana wose ambao husika katika uandalizi wa show ino ambaye ni Boda Live pamoja na Dr. BM na wengine kadhalika kwamba wasenoa femoya katika mndani mwe kuendeza show zino wanga kupata zaidi ya show nyingine, yani show nduhu labda. Okay, Boda na Mr. Mula, asante sana kwa mbuli kama hizo. Labda una comment gani ukungo chinke labda kama Bazzika Media una comment gani labda ukiona ukungo chinke hano?
Wazee basi anamgamba ni hivi wenyewe mwajamanya kazi zaidi sana nisanige kazi zenye unafiki au mbali na mwajamanya kazi zaidi wala humkusabula ma yani mwaitatiri toto yani hivyo mkawa kulonga na msanii au yani mro yoyose yani mbanyiza yani kwa industry kujamanya vitu Walonga nao kama kawa kama dawa tu yani mwaika sawa yani. So ni hivyo tu, kazi zenyu kazi zaidi sanigambe kazi zihi au mbwani mana. I've been watching you guys, you're doing great job yani, you continue doing the best that you can be bani.
Okay, asante sana Mula kwa comment yedi kama hiyo. Labda chitarajie kumuona Mula mndani mwa mwaka uno, labda kuelekera EP ama album.
Mbuza EP na album sizifikiria sana ni na nyimbo sinati kuzilagaza au kuzilava maya, so Mwenyezi Mungu anakubali yani. Na manya ta EP yani lagaze vi yani, so lakini sindai kugauka mnafiki kugambe mwaka uno au mwezi uno, lakini katika mwaka uno na mwaka ukwiza katikati yake anataka kujamanya vi.
Okay. Wagambire chintu chimwenga audience wose ambao kuunga washiriki mndani mwe show ija. Wagambire chintu chimwenga labda ama vintu vidi.
Na ni jambo kwanza, kama hivyo chikulonga zaidi yani, wasanii wa Chizigula kwanza chikunyuma, lakini mziki na unyuma, lakini haikumaanisha kwamba ni wasanii wa Chizigula chitairi kurudisha mavi bani.
Okay.
So wanaweza haja na expect yani chamru msanii kwanza neze ki tofauti tofauti, msanii haja neze na different energy yani. So energy hiyo chikunga ya wasanii naweze haja yani nagauke na nambwani is high expectation people.
Oh.
Matokeo people house audience yani hachiwagauke hawagauke boring mai kwanza yani uhakika hagauke boring mai, so naweze haja eze waone show yani okay mwaka show ino manake wo ni banadamu mwaka show ino maika ukevi.
Hivyo yani.
So vino kwanza kwetu, lakini sino achibele yani bani, sino achibele yani kwa sababu ya mwenye mbugi yani wenye bawa.
Okay, Mr. Mula, asante sana kwa kuwagambira audience vintu kama hivyo, audience kama hivyo mkwiva. Inabidi tujitokeze kwa wingi ili kwenda kusupport jambo dino ambalo kujamanyika katika muziki wetu wa Chizigula kwa mara ya kwanza kabisa. Je, tutarajie kumuona Mula labda akaperform nyimbo nyingahi ndani mwisho wino?
Yani mie na chi nanka perform ya nyimbo ntatu yani.
Okay.
Nankatoa nyimbo ntatu yani, kaburudisha nyimbo ntatu yani.
Oh.
Lakini bila tatizo nao yani sangwashushe chini ma yani hivi.
Okay.
Yeah.
That's good bana. Hii ni Bazzika Media, tulikuwa na Mula hapa kama mnavyomsikia Mula. E bana Mula, kabla tujamalizia kipindi chetu, kuna kuwaga na kipindi cha maswali, labda tunaweza tukafikia huko, ila nilikuwa nataka nikuulize, labda tutarajie kukuona katika lebo gani, record label gani? Labda kuna ZNR, kuna WCK, zipo nyingi sana lebo za Kizigua. Sasa hivi muziki wa Kizigua umeendelea kidogo na lebo zake. Labda tutarajie kukuona katika lebo gani kati ya hizo, labda ama unatarajia kufungua lebo yako, tujui?
Mie kwanza hata ni sikongera lebo kutoka KKP yani bado I'm under that, lakini na lebo yangu ne ngire usevino na yani mpaka usevino. Lebo zose zindo ukulonga ni especially like the ZNR yani usikitazo sometime yani biban katilo ya AK sometime yani.
Okay.
Wasanii watu wote wasanii na, lakini lebo yangu mie sivino kujendera yatangwa Ingwa Production viba.
All right.
Ya, ni lebo yangu mie wasanii wote viba ni wasanii wangi.
Okay, sasa hebu chigambire kirefu cha BBC mbwani, Mr. Mula.
Kugamba BBC ya?
Kirefu chake.
BBC yani eva sukose yani. Naona bwani ni British Broadcast viba ni eva sukose yani. Au yani wapatira UK kuja vi.
Okay, sawa sawa bana. Huyo ni msanii Mula kutokea maeneo ya United States. Bana Mula, tunakupata katika jimbo gani? United States umemdai mwe jimbo gani labda?
Mwe United States yani mahala ya kuitangwa ni North Carolina yani, au wandu wa kuitanga North Carolina yani.
All right.
Basi sehemu ya kuitangwa Charlotte bani.
Okay. Asante sana Mr. Mula, karibu tena katika kipindi chetu cha Bazzika Media, na hiki ni kipindi cha Planet Leo.
Mr. Mula tulikuwa naye hapa, kama ulivyoweza kumsikia ushauri wake ndani ya studio zetu leo, ameweza kuongea mazuri hapo. Mnaomba muweze kwenda kusapoti katika hii show inaenda kufanyika pale mjini Buffalo tarehe 29 ya mwezi Julai mwaka huu. Wasanii watakuwa pale. Ukiwa ndani ya Marekani, hebu jaribu kwenda ili tuweze kusonga mbele Wazigua na sisi tuwe na show zetu kama kawaida. Asante sana Mula, unaweza ukawaaga hapa mashabiki wa Bazzika Media pamoja na mashabiki wako.
Okay, hakuna shida mae, yani kwanza Bazika Music yani namshukurani sana yani na audience yose yani na andu awakunisupport yani au wakusupport Uzigua kwa mwenga yani chamshukureni. Chalombeza tu yani nyoseni yani mgauke hii show yani mgauke show ya Buffalo yani festival yani nyoseni mwize mburudike na chuwe pia bani inshallah hakuna shida mae nyoseni namlombezani tu kwa mwenga vi.
Okay, asante sana Mr. Mula.
Sawa, asante.